On discipline in the church.
Mna kanda za yale tunayoamini, mna kanda juu ya nidhamu kanisani.
Nidhamu kanisani sana sana mara nyingi zinaletwa na utaratibu, aidha watoto aidha watu wazima, lakini kesi ya watoto inaamuliwa. Nabii ananena kwa maana ananena, mzazi akae na mtoto anapocheza, anapofanya hivi, kama mtoto anaenda wrong, ana
Shughulikia.
Amen.
Linapendeza, lipendeze?
Hiyo ni kweli.
Napendeza.
Nidhamu kanisani, ushers, deacon,
Babu, mashemasi, wazee.
leader, Tunzeni siri za kanisa,
Amina.
Amen.
Msinene chochote nje ya ile kabineti, usitoke mmoja unene tofauti. Hii inaitwa nidhamu ya kanisa.
Kanisa.
Amina.
Inaitwa nidhamu ya nini?
Ya kanisa.
Unapotoka mwenyewe, ziko huduma tano na nidhamu za kanisa lazima ziwe ngapi? Tano. Ina maana namba tano ni mkono wa Yesu Kristo, ni vidole vitano. Kwa hiyo lazima zile huduma ziwe kitu hiki. Tukiona unaenda isivyo, tutakushughulikia tu. Ukijifanya ni dereva kuliko madereva, basi tutajua jinsi ya kufanya kwenye maombi, tutajua jinsi ya kufanya nini, Kukushughulikia.
Amina. Kukushughulikia.
Watu wanaenda bila nini? Nidhamu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ndio nabii anazungumza habari ya nidhamu kanisani. Na nidhamu ikikosekanika, jina ibarikiwe. Naomba nizungumze swala lingine. Kwa nini Roho amenirudisha swala la watoto? Roho anaanza kuwa amemkamata mhubiri amezama ndani. Ndio mtoto anaanza kusumbua, sijui anaanza kuni. Nabii anasema hiyo ni kuondoa uwepo wa Bwana.
Amina.
Kwa hiyo yule mzazi unapaswa kubikia, lazima uwe makini na yule mtoto uliye naye. Yule mtoto hawezi kujiongoza, yule mtoto anahitaji uongozi wako. Yule mtoto ni makosa kukosa ibada.
Ni kweli.
Kweli.
Ni makosa duniani mpaka mbinguni, kwa sababu kile kiu kikisha kufa kukirudisha ni mtihani.
Amen.
Kile kiu kikisha kufa ni nini? Na Biblia sema umleavyo mtoto ndivyo atakavyokuwa. Jehova ibarikiwe. Lakini ukishamkabidhi mzazi, ina maana ninyi wengine kazi yenu kama imeisha, mnabaki tu askari mlangoni, mnabaki kuangalia. Ukiona yule mzazi uliyemkabidhi mtoto anazubaa, unaenda unamwambia.
Yeah. Yes, sir.
Inapendeza ipendeze?
Inapendeza.
Eh?
Amen.
Inapendeza ipendeze?
Inapendeza.
Yule mzazi aliyekuwa karibu na mtoto ukiona amejisahau na mtoto. Wake mshamfanyia, si mnaona anachokifanya? Tayari shaelewa. Yote tunatunza nini? Utaratibu. Na unapokwenda pale sio unasumbua mhubiri. Sio unafanya kitu mhubiri ajue. Sio unaenda pale kakara kakara. Mwingine anatoa, nasikizaga unatoa, anafika hapo nje anapiga kelele mpaka huko na karibu niongee huko. Hapana. Shamkabidhi mzazi, unafuata pale. Yeye unasimama tu mtu hata asijue kwenu.
Amen.
Sio unakaa kule mbali. Sogea tu karibu kama
Amen. Hallelujah.
You get it?
Umeipata?
Wangapi amelipata hilo? Tutafute kutunza usafi wa kanisa, tutafute nidhamu kanisani, tutafute na hao watu wapate kula kiroho, wasife.
Yes, sir.
Sawa jamani?
Amina.
Okay. You've got it up on discipline in the church. Okay. How are we behave yourself in the church of God?
Jinsi tunavyojiendesha katika kanisa la Mungu.
How are we got to come here together
Jinsi inavyotupasa kuja hapa pamoja
and sit together in heavenly place?
Katika mahali pa kimbinguni.
Kwa hiyo hivi tulivyo hapa tuko mahali pa wapi?
Pa kimbinguni.
Hebu sema hii ni ibada ya kimbinguni.
Ibada ya kimbinguni.
Waza sasa umebadilishwa hivi, uko mahali pa kimbingu, alafu uone vikorokoro kama hivi, ungejisikiaje?
Vibaya.
Si ungejisikia vibaya?
Amen.
Kwanza Roho wa Mungu anajisikiaje anavyoona tunafanya vitu ambavyo haviendani?
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
How we got to come here together in city together in heavenly place.
Inavyotupasa kuja hapa na kuketi pamoja katika mahali pa mbinguni.
Don't stay home.
Usikae nyumbani.
Don't to stay home.
Usikae nyumbani.
Unavyokuja hapa, nabii anapaita hapa ni mahali pa wapi? Pa kimbinguni.
Amen.
Ukikaa nyumbani kwa ujeuri, Mungu atamtuma shetani akupige magonjwa, akushughulikie. Alafu mtu asiyejua kwamba huyu amepigwa kwa sababu gani, ukimtoa shetani mahali ameruhusiwa na Mungu aende. Jamaa barikiwe. Shetani yule anasema unisaidie yangu, naye anakunyuka kwa sababu Mungu amemruhusu aende. Akamshughulikia mtu nini? Mkaidi.
Ndio.
Na shetani akija kupiga na pigo moja, anakupiga na mapigo mengi kwa sababu ya kutokurudi kwenye nyumba ya nani? Ya Mungu. Na nasema nyumba ya Mungu ni mahali pa kimbinguni.
Amen.
Mbona hatuwezi kusema amen?
Amina.
Nabii anakuambia usikae wapi?
Nyumbani.
Weka, Mungu azidi kushtakiwa. Kaa azidi kufanya nini?
Kushtakiwa.
Siku moja utakuja unalia kama paka. Kama ni mbegu. Utakuja ukilia kama nini?
Paka.
Siku moja nitaonyesha hiyo nukuu. Kwa sasa niacheni kwanza niendelee mbele. If God is your heart, you can't hardly wait for them doors to open your out and yonder.
Amina. Ikiwa Mungu yuko moyoni mwako, ni vigumu kwako kungojea milango hiyo ifunguliwe huko nje.
Yaani kama Mungu yuko moyoni mwako, ni vigumu. Nabii alikuwa anakuja ibadani, anakuta wamama wamesafiri maili 3-4, hawana hata mahali pa kupachia maziwa, wanaweka kwenye vikwapa ili waonyeshe watoto wa nani, wakingoja bawabu awafungulie waingie. Wanaingia kufanya nini? Kumsifu Mungu. Wanaingia kufanya nini? Kumwambia Mungu asante uniponye. Wanaingia kufanya nini? Miujiza Mungu aliyofanya. Wanaingia kufanya nini? Kumshukuru Mungu. Wanaingia kufanya nini? Kujiweka sawa na neno. Wanaingia kufanya nini? Kuleta uwepo wa Bwana.
Amen.
Tunakwenda kama tunaenda shambani.
Ende shamba.
Na shambani hawaendi hivyo, nyumbani wanaamka saa 9.
Asante mzee Johnson.
Amen.
Amen.
Siku ya tatu amechoka. Hata sijui kama nitazifanyia kazi. Tabia ya unavyokuja ni tabia inayotangaza Roho wa Mungu yuko ndani ama
Hayupo.
good, so good, I feel good.
Nzuri.
Amen.
Hilo ni zuri sana.
Amen.
Lakini kama una roho, we unakumbuka miujiza, unakumbuka ulizo wiki nzima, unakumbuka uponyaji, unakumbuka Mungu alichokufanya, unakumbuka kazi ya Mungu.
Hallelujah.
Hapa hakuna shida za muda wa kutosha. Ibada inaanza saa 12 kwenye maskani ya Branham.
Glory.
Mwimbisaji nyimbo anakuja saa 3:30.
Amen.
Saa 4:30 kimya cha nusu saa kimeshaisha.
Amen. Amen.
Saa 4 na anaimbisha saa 5 mahubiri.
Amen.
Watu hawachoki, lakini kwenye uamsho, jina la barikiwe.
Amen.
Mtu anaangalia ibada amekuja saa ngapi? Kazi tu. Saa. Saa. Yo, wao ni watu wa nini?
Muda.
Muda.
Watu wa muda.
Bize.
Hilo ni tangazo, hakuna uhai. Nilikuwa naongea na ndugu Johnson asubuhi. Tukawa tunaongea habari ya kwa nini watu hawaoni uamsho. Kaambia mvua iliyonyesha jana ni uamsho kwa ngano. Lakini ngano ikisema amina na gugu nasema
Amina.
Amina.
mwisho imeisha. Kwa hiyo watu hawaoni uamsho kwa sababu hawajui maana. Huenda akawa gugu kwiki sijui takataka gani. Kwa hiyo ile akisikia tu ngano imesema haleluya, na anaingiza kusema haleluya. Akifanya hivi naye atafanya hivi. Akicheza naye atafanya hivi. Chochote atafanya, lakini mwendelezo zaidi hai. Lakini uhai umekuja kwa ngano iliyoinama.
Amen.
Uamsho umekuja kwa bibi harusi aliyekusudiwa, aliyeahidiwa ujumbe wa ngurumo saba, na ngurumo saba ndio atakaotoa uamsho.
Amina.
Amen.
Okay.
Vema.
Don't stay home.
Usikae nyumbani.
If God is in your heart, you can't hardly wait for them doors to open out yonder.
Ikiwa Mungu yuko moyoni mwako, huwezi kungojea milango ifunguliwe, hiyo milango ifunguliwe huko nje.
To get in here to fellowship with your brother.
Kuingia humu ushikashirikiana na ndugu zako.
Nini kitakachokufanya ushirikiane? Ametenda maajabu nami siwezi kue. Unajua hata kama unakuja mguu unachechemea hivi.
Ukasema mlango ufunguliwe tu, nikasema hata kidogo naweza kunyosha hivi. Ametenda maji. Yule malaika wa kutibua maji, ngoja nikwambie, yule malaika wa kutibua maji wale wagonjwa wanaokuja asubuhi, na yule malaika ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Akakuta naona anasema amete. Saa ile ile na ule mguu unashangaa unafanya nini?
Unaachia.
Jina la Bwana libarikiwe. Nitaamka asubuhi, nitakupangia sala zangu, nitakupangia dua zangu.
Hallelujah.
Kwa hiyo ni ile asubuhi na mapema unakuja unampangia mambo yako.
Amen.
Okay, niendelea niache?
Come on.
Huu ndio utaratibu wa maskani ya Branham.
Amina Bwana.
Wangapi wanaamini ninachosema ni kweli? Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo sio unakuwa mwenye nidhamu tu hapo, lazima uwe na nidhamu ya kuja wapi. Na nasema hapa ni mahali pa kimbinguni, maana uwepo wa Bwana umefanya nini?
Amen.
Na niwafungue macho ili mjue ni wa kimbinguni.
Amen.
Hii inakaaga kule mbinguni.
Amen.
Ikija ni kwa ajili ya vita, imekuja hapa ni kuthibitisha hapa ni wapi? Pa kimbinguni. Kwa hiyo tuna supernatural.
Kimbinguni.
Sawa jamani? Okay. If you don't feel that way,
Basi kama hujisikii namna hiyo,
then I tell you,
kama hujisikii hivyo, basi nakwambia
it is time to go to pray.
wakati wa kuomba umewadia.
Kama hujisikii kuja, kama anavyosema, wakati wa kuomba, sio mimi ninavyosema, nabii anavyosema. Maana unaweza ukasema ni Zakaria alikuwa anafanya nini?
Sema.
Mimi sina yangu na kwa sababu nisamehe. Na kama nimenena nisikukwaze, siache nitoka hapo. Nifuate niambie, ndugu umenikwaza.
Amen.
Yaani umenikwaza leo.
Amen.
Niambie kile kitu unachonena kiko wapi? Sawa jamani? Nabii anakuambia kama hujisikii hivyo, wakati wa kuomba umefanya nini?
Umewadia.
Ehe. Basi nasema kazi sijui sisi. Kazi we are in the last day
Maana tuko katika siku za mwisho
where the Bible exalts
ambapo Biblia ilituhimiza
our exhort us to much more as we are see that day approaching.
Ilituhimiza kwa kadiri tuonavyo siku ile inakaribia,
To love one another with Christian love, one divine love.
kupendana kwa upendo wa Kikristo na upendo wa kiungu,
Amen.
To assemble ourselves together in heavenly place.
kukusanyika pamoja mahali pa kimbinguni.
I like that.
Amina.
I feel good. Napenda mahali pa namna hii. Kama Mungu anapaita pa kimbingu, basi napenda kukusanyika.
Glory to God. Amen.
Na tabia yako kukusanyika hapa inatangaza takusanyika kule.
Amen.
Hii ni mbingu iliyoshuka tena, hii ni Edeni iliyoshuka tena.
Amen. Amina Bwana.
Haleluya! Kwa hiyo tunavyoona siku imekaribia, ni wakati wa kuhimizana ili tukusanyike mahali Mungu aliko kusudia tukusanyike, mahali pa kimbinguni, sio kusema kwa kanisa la nani, eh?
Amen. Amina Bwana.
Amen.
Kwa kanisa la nani? Si mnajua kumalizia yale majina jamani? Ni mahali pa kimbinguni, maana kuna uwepo wa kimbinguni.
Amen. Ndio.
Unafikiria majeshi wanakuja ni ratu ilikuwa nimelima wewe.
Hallelujah.
And Christ Jesus and love one another.
Kukusanyika pamoja mahali pa mbinguni na Kristo Yesu na kupendana.
Kristo anakaa ndani yako, Kristo anakaa ndani ya ndugu, Kristo anakaa kwenye jengo lote.
Amen.
Kristo akiwepo ni love one another. Ule huwa wanakutana, I love.
Amen.
Ule mwingine anamwambia I love. I like that.
Amen.
Mungu anafundisha kwa maumbile yake. Biblia inaitwa zodiac. Jamaa barikiwe.
Amen.
Huwa wakikutana wao wenyewe wanasemaje? I love.
I love you.
Oh, I love.
Amen.
Wakikutana I love. Mimi nishakaa nachunga ng'ombe, tulikuwa tunawafugaga. Tunakaa hapo mpaka tunakuja tunapigwa na mzee. Yaani masaa yote I love. Krr, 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 krr.
Amina.
Yaani ilikuwa inatuvutia tamasha sisi. Yaani mimi nilikuwa napenda kitu hicho. Nilikuwa sielewi tafsiri yake. Kumbe kurudu nakupenda. Kurudu nakupenda. Bwana wangu.
Amen.
Ah,
Amen.
ni kwangu ilikuwa tamu sana nikiwa mtoto.
Amen.
Japo nilikuwa sielewi tafsiri yo. Sasa ndio naelewa. Huwa wakikutana na huwa ni upendano moja kwa sio masengenyo.
Amen.
Sio lawama.
Amen.
Sawa jamani?
Hiyo ni kweli.
This way man now you were my disciple.
Amen. Hivi watu wote watatambua ya kuwa ninyi ni wanafunzi wangu
when you have love one for the other.
Mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
That's right.
Hiyo ni kweli.
Stay right together.
Kaeni moja kwa moja pamoja.
Agizo la Mungu na ujumbe wa William Marrion Branham. Ujumbe wa William Marrion Branham ni upendano.
Amen.
Branham hajahubiri chuki.
Amen.
Hapana.
Branham hajahubiri matengano.
Amen.
Branham ahubiri upendano wa ndugu na udugu.
Amen. Amen.
Sawa jamani?
Thank you, Lord.
Hebu sema amina.
Amina.
If the brother
Kama huyo ndugu
you are thinking he is little wrong,
ukifikiri amekosea kidogo,
our the sister say, Lord,
ama huyo dada sema,
don't let me never have the root bitterness.
Bwana, usiniache kamwe
Amen.
Bring up.
nipate kuchipukiwa na shina la uchungu.
Amen.
Amen. Ingine shina la uchungu linachipuka. Ibadani haendi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kazi Jumapili kufua. Kazi Jumapili kuenda kwa majirani.
Kumwona mgonjwa.
Kazi Jumapili kwenda kuangalia mgonjwa.
Kwa baba mkwe.
Kazi Jumapili kwenda kwenye vikundi kutafuta mikopo.
Kausha dawa.
Yaani shetani anakukanyaga kweli kweli.
Kikoba.
Usiruhusu shina la uchungu lifanye nini?
Lichipuke.
Chipuke. Amina Bwana.
Usiruhusu.
Amen.
Hiyo sumu ina mambo jinsi gani, jaribu kuziba pua. Huyo ndugu ni mzuri, shetani tu ndio mbaya. Huyo dada ni mzuri, shetani tu ndio mbaya.
Hallelujah.
Huyo kijana ni mzuri, shetani tu ndio mbaya. Ziba pua.
Amen.
Usiruhusu shina la uchungu lifanye nini?
Lichipuke.
Maana litakusumbua.
Ndio.
Hasara itakayoleta sasa ndio hii.
Amen.
Hasara itakayoleta shina la uchungu likifanya nini?
Ndio hii.
Cause it will affect him.
Bwana, usiniache kamwe nipate kuchipukiwa na shina la uchungu, kwa sababu litamwathiri
And it will take the Christ right out of my life.
Na litamtoa Kristo moja kwa moja kutoka maishani mwangu.
Kwa hiyo shina la uchungu likisha kuja, ndugu dada, usidanganyike, huna tena roho nini?
Takatifu.
Sasa nafikiri tunaweza kwenda tukazungumza siku kwamba Roho Mtakatifu anapoteaje. Huyu ni Branham, sio Zakayo anahubiri. Jama barikiwe. Shina la uchungu likija linamuondoa Roho Mtakatifu maishani mwa nani? Mwa wewe mwenyewe. Kwa hiyo umepewa yaani unajua wewe, this you are advocate.
Wewe ni wakili.
You are witness.
Wewe ni shahidi.
Kwa hiyo una jukumu la kumlinda huyo Roho Mtakatifu, yaani una mtihani wa kumlinda.
Amen.
Mfuko wenye hela si unaulinda?
Ndio. Amen.
Eh? Mfuko wenye smartphone si unaulinda? Sasa umeambiwa umlinde huyo roho. Usiruhusu shina la uchungu lichipuke.
Amen.
Maana likichipuka huyo roho anatoka kwa uchungu.
Ndio.
Maana ye hawezi kuvumilia nyongo.
Ndio.
Hawezi kula nyongo.
Ndio.
Hawezi kula kitu kichungu.
Amen.
Mchungaji ni chungu. Mbona nazidi kuota na ndoto? Wewe nikwambie, Nebukadneza aliota ndoto, hakuwa muamini. Yoeli 2:28 anasema siku zote nitamwagia watu wote wote, mpaka na mchawi atamwagiwa nini? Roho. Ataota nini? Ndoto. Kuota ndoto sio thibitisho ana roho. Roho ni maisha ya Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Roho sio ndoto.
Amen.
Hiyo ni kweli.
Roho sio nini?
Ndoto tu.
Roho ni maisha ya Yesu yakiishiwa kulilingana na neno.
Amen. Wonderful. Glory.
Kwa hiyo ukimpoteza huyu roho sasa kwa sababu ya acid, kinyongo, kumrudisha na mtihani.
Ndio.
Na mtihani wa kumrudisha. Na wengi wetu huenda tumempoteza. Ndio maana nimesikia wanasema mchungaji ni chungu. Hii ni nini?
Chungu.
Dawa siku zote lazima iwe chungu.
Amen.
Dawa ya Uchungu. So together.
Tuko pamoja.
And it will take the Christ right out of my life.
Na litamtoa Kristo moja kwa moja kutoka maishani mwangu.
That passion acid of malice
Hiyo asidi ya sumu ya chuki na wivu na kinyongo,
and jealousy and hatred that will just take the Holy Spirit right away from you.
hiyo itamwondoa tu Roho Mtakatifu kutoka kwako.
Ndio.
Hiyo asidi ya chuki, kinyongo na kuchukia.
Chuki.
Amchukia ndugu yake ni nani?
Muuaji.
Muuaji.
Na Biblia inasema hakuna muuaji mwenye uzima wa nini?
Wa milele.
Ukikaa ndani ya nani? Ukikaa ndani yake.
Ni kweli.
Amen.
Waraka wa pili wa Yohana mlango wa pili utalipata hiyo.
Hiyo kweli Bwana.
Kwa hiyo asi inamfanya Roho Mtakatifu afanye nini? Aondoke.
Amen.
Wangapi wanataka ambayo wale wasema imekuwa chungu sana, mimi namchukia fulani. Ndugu, itabidi upange mafaili uje useme nakuchukia kwa sababu hii na hii na hii na hii, itakugharimu.
Amen.
Na unyooshe faili bila kupinda. Ukiacha unaacha ICD ndogo kule ndani, na huwa hatafanya nini?
Atakaa.
Hatafanya nini? Haji. Kwa hiyo hapo unaweza kuelewa kuna watu ambao tayari wamempoteza kidogo tu, ah, mimi hatustaki. Hata akihubiri mimi Hata jimba mimi Hata akipita mimi Hata akinisalimia ndugu, mimi siwezi kumpa kifua changu. Ni ile acid ipo ndani.
Amen.
Huyu mtu hana Roho Mtakatifu kulingana na Biblia, kulingana na ujumbe wa nabii, hana Roho Mtakatifu, alisha mwacha. Na ukirudi to the message, the church, the condition, huyo Roho Mtakatifu ameruka, ameenda kwenye tawi la amani, amekaa kwenye tawi la amani.
Amen. Ameshamwacha
Tawi la amani, Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Biblia akasema tafuteni kwa bidii kuwa na tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu na huo utakatifu ambao mtu hatakuwa nao hatamwona.
Mungu.
Hebu sema Bwana.
Amen.
Bwana.
Bwana.
Jamani, mchungaji ni mchungu. Hii ndio dawa yenyewe hii. Hii ndio Kristo. That will just take the Holy Spirit right away from you.
Hiyo itamuondoa Roho Mtakatifu kutoka kwako.
It will run him from the tabernacle here.
Ehe. Itamuondosha hapa maskanini.
Unaona hapa anavyozungumza yeye? Kwa kinyongo au kwa chuki ulionayo wewe, inakuja na mtoa na roho hapa. Wewe hapa unasababisha nafsi nyingi hapa zinakufa. This is Branham, this is God.
Huyu ni Mungu.
Not preach Brother Zakaria. Sio mimi nayehubiri mambo haya, jina libarikiwe. It will run him from the tabernacle here.
Itamuondoa hapa maskanini.
It kill the spirit of God and drive it away from here.
Itamua Roho wa Mungu ama kumfukuza kutoka hapa.
Itamua kabisa, itamuondoa, alafu itamuondoa, itamfukuza kabisa huyo. Usije na kinyongo uangushie watoto, usije na kinyongo umwangushie ndugu, usije na kinyongo uwe na kile. Unafukuza roho hapa, kwanza mwenyewe huna, unafukuza roho na unafukuza vyoko hapa. Utaenda kuiungamia hii dhambi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Usikubali kinyongo. Usikubali nini? Sawa jamani?
Amen.
Okay. I will drive it away from here. Hurt your pastor.
Ama kumfukuza kutoka hapa, imdhuru mchungaji wenu.
Kwa hiyo kinyongo kikiwepo huko, Mungu anakileta hapa.
Ndio.
This promise, this fulfill. Hii ahadi imetimizwa mbele ya macho yetu leo.
Amen.
Na Roho anachokisema kiko hivyo hivyo.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Eat all, do everything. See, don't you do that.
Itafanya kila kitu. Mnaona, msifanye hivyo.
Sawa jamani?
Amen.
Wangapi wanapenda hilo?
Amen.
Msifanye kitu cha namna hiyo kamwe. Usiruhusu uchungu, usiruhusu hasira.
Usiruhusu kinyongo dhidi ya mtu yeyote. Nabii anasema pendaneni mmoja kwa njoo na upendo.
Mwingine.
Hebu ngoja nikuulize swali, namaliza salamu zangu kwa kusema hivi, Mungu alivyokufuata ulikuwa na tabia gani ya kuonyesha ambayo ilimridhisha Mungu akufuate? Eh? Ah, sema tu ule ukweli.
Hamna.
Ulikuwa na maisha gani? Au nilikuwa na maisha gani? Au tulikuwa na maisha gani ya kumfanya Mungu aseme basi hao wamejichagulieni, ngoja na mimi nikaungane na maisha yao. Biblia inasema wanadamu wote wameoza na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Amen.
Biblia iseme kwamba kuna mwenye haki, inasema wote wameoza na kupungukiwa na utukufu wa nini? Wa Mungu. Yeye akaja huo wake akatufuata kwenye pipa la taka, akaenda akaziba pua, akatwambia welcome brother, I forgive your sin, nimekusamehe dhambi zako zote.
Nimekusamehe.
Tukakubali, akatuhesabia haki, akatutakasa, akatujaza kwa Roho wake.
Thank you, thank you.
Haleluya!
Amen.
Akatulete mahali pa kula chakula cha malaika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wangapi wanamfurahia mpaka hapa?
Amen. Glory. Thank you.
Hii yenyewe kama umeokolewa na ukajua kile kilichomfanya akuokoe, saa 12 utakuwa hapa ukingoja bawabu aje akufungulie. Upige magoti yako mwambie nakushukuru kwa hili. Unaimba kama kwa yote aliyotenda sitaacha kumsifu, neema yake imetosha, sitaacha kumsifu, haleluya, sitaacha kumsifu
Mwokozi wangu, Mwokozi,
hunipa wokovu wake, sitaacha kumsifu, nitembee njia yake, sitaacha kumsifu, haleluya, sitaacha kumsifu Mwokozi wangu, Mwokozi, haleluya, sitaacha kumsifu aliye Mkombozi.
nami nami
Ninaposafiri hapa sitaacha kumsifu kwa kunipa nguvu zake, sitaacha kumsifu, haleluya, sitaacha kumsifu Mwokozi wangu, Mwokozi, haleluya, sitaacha kumsifu aliye Mkombozi. Nipa wokovu wake, sitaacha kumsifu kwa kunipa nguvu zake, sitaacha kumsifu, haleluya, sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, haleluya, sitaacha kumsifu aliye Mwokozi. Hebu wasimame wote ambao wanajua anawatendea muujiza, tuimbe wa mwisho. Ninapo safiri hapa sitaacha kumsifu, nitembee njia yake, sitaacha kumsifu, haleluya, sitaacha kumsifu Mwokozi wangu, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye Mwokozi. Tuombe kwa pamoja. Baba yetu wa thamani, tuna kila sababu ya kukusifu.
Amina.
Baba yetu wa thamani, tuna kila sababu ya kusema tunakushukuru.
Asante Bwana Yesu. Amen.
Baba yetu wa thamani, Tuna shangwe nyingi mbele zako kwa uwepo wako kufungua macho yetu kwamba tulivyo hapa tuko mahali pa kimbinguni.
Mm. Hallelujah. Amen. Amina. Amen.
Kwa hili tu linatosha kusema asante. Kwa walioweza kuvuka wakaja, Mungu tunasema asante.
Amen.
Tunakushukuru Bwana. Lini tungejua mbingu inaishi tena? Lini tungejua uwepo wako unaishi tena?
Amina.
Isipokuwa Mungu umependa kutufunulia leo.
Amen.
Baba yetu, wabariki wapendwa. Tuko hapa na shida nyingi, tuko hapa na majaribu mengi, tuko hapa na huzuni nyingi, tuko hapa na mateso mengi, lakini Bwana, maandiko yako anasema njooni msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen. Amen.
Hapa mahali pa kimbinguni mizigo yote tunaacha, magonjwa yote tunaacha, mateso yote tunaacha, chuki zote tunaacha, vinyongo vyote tunaviacha, sumu zote tunaziacha, zitutakaswe na ile damu iliyomwagika pale Kalvari, ile damu ya ngurumo saba, damu mbichi, ujumbe mbichi.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Baba yetu mfalme, tunakuita wewe jukwani.
Amen.
Kama ulivyokuja kwenye salamu, naomba uje kwenye mahubiri, uwe mtafsiri wetu, uwe msemaji wetu.
Amen. Amina.
Bariki kila aliyeingia, asitoke alivyoingia. Waende wenye nguvu, wakamiliki malango ya adui. Na Bwana, ile siku ikikaribia kukusanyika, yule nabii anasema kila mmoja ana kengele ya kuabudu, ile kengele ikalie ndani yake.
Amen.
Watu wamepoteza kengele, watu hawana kengele, wameng'olewa na shetani, wameharibiwa na shetani, mpaka kengele zimeondolewa.
Amina.
Hawana kengele za kuabudu, hawana kiu cha Mungu tena. Mungu, yaliyoliwa na parare na madumadu, uliahidi wakati wa jioni utarejesha.
Amen. Amen.
Rudisha zile kengele tena, rudisha zile sifa tena, rudisha zile nyimbo za kale tena, rudisha ufufuo tena Bwana, rudisha watu wapya tena Bwana, rudisha uamsho mpya tena Bwana, rudisha kuona kupya tena Bwana, rudisha baraka tena za kiroho tena Bwana, rudisha uzima mpya tena Bwana, rudisha upendo, upendo, upendo wa Elohim ukiwa ndani ya watu tena Mfalme.
Amina. Amen. Amen.
Shetani ameiba Bwana kwa ibada za kirafiki, shetani ameiba Bwana kwa chuki za kirafiki, shetani ameiba Bwana kwa masengenyo, shetani ameiba Bwana kwa kutenga watu kwa ubiria binafsi. Lakini Bwana ulisema nitarudisha, nami rejesha ule mti uliokuwa umechipua.
Amen.
Shetani akapogoa, shetani akala majani yote, akala matunda yote, kikabaki kisiki. Lakini wakati wa jioni ulisema nitarejesha yote Bwana, na hizi huduma tano zimerejesha yote Mfalme. Ninaomba Bwana ajalie kuchipuke tena Bwana, kukakuzalie matunda 160, 130, 160, 175 mpaka 200.
Amen.
Mungu jalia huo mti ukainame kwa matunda. Baba yetu na ulisema mimi ndimi mzabibu na Baba yangu ndiye mkulima, na tawi likalo ndani yangu hilo huzaa sana, ulisafisha lizae. Bwana, twahitaji kusafishwa, na asubuhi ya leo ulikuwa unasafisha matawi ya mzabibu ili yapate kuzaa. Na kushukuru Bwana, ujumbe haukuwa kwa ajili yao, ujumbe ulikuwa kwa ajili yangu Bwana. Kila ahadi kwenye Biblia ni yangu, kila ujumbe unachonena ni mali yangu. Kwa hiyo walioona ni kichungu, mimi nilikuwa Bwana unanisafisha ili nipate kuzaa. Baba, nakubariki kwa ujumbe mkuu, kwa salamu kuu. Hata ibada ingeisha, Mungu ningelifurahi, kwa sababu kusudi la ujumbe wako limefika. Baba yetu Nabii Yohana mzee alikuwa anasema, anakuja anapanda mimbarani, ananena maneno machache, anasema watoto wangu wadogo, mtu na asiwadanganye, pendaneni mmoja kwa mwingine. Anamaliza anasema shalom, ibada imekwisha. Mfalme, tunakushukuru kupata tena kurudishwa mahali petu pa upendano, kwa sababu Mungu ni upendo, naye aliupenda ulimwengu Bwana hata akamtoa mwana pekee ili kila muamini asipotee. Na Mungu ni upendo, na neno ni upendo, ngurumo saba ni upendo. Na tumekuja hapa, wewe umetupenda na umekuja umejifanyika mwili ili utupende, na wewe unahitaji kufanyike mwili upende, ukae ndani ya dada upende, ukae ndani ya ndugu upende, ukae ndani ya hudumu upende, ukae ndani ya mama upende, ukae ndani ya kila mmoja upende, kwa sababu Mungu ni upendo.
Hallelujah. Amen.
Baba, tunakualika katika mkutano mfupi mdogo wa baraka, wenye baraka za kimbinguni, wenye uwepo wa kimbinguni, kwa sababu shetani anaondoka analia kama nguruwe aliyekanyagwa kichwa au aliyepigwa teke. Mungu, ninaomba Bwana akafilie mbali yale watu wako warudi pale mwanzo, warudi walivyokuwa, walivyowachagua, kwa utukufu wa Shekina, katika jina la thamani Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Nataka tuseme
Amen.
I say amen, amen, amen. I we say,
Amen. Amen. Amen.
I we say amen, amen, amen. I we say, Amen. Oh, shouting. Oh, shouting. Oh, shouting. Amen. To go the scripture.
Tuandae maandiko yetu.
Romans chapter 8 verse 14 and verse 8.
Warumi 8:14 hadi 18.
The Bible says,
Biblia inasema,
"For as many as the led by the Spirit of God, they are the Son of God."
kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
For ye have not received the spirit of bondage again to fear, but ye have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father.
Amen. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
The Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
And if children, then heirs and heirs of God, and joint heirs with Christ, if so be that we are suffer with him, that we may be also glorified together.
Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithiwa pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye.
To go the St. John chapter 16 verse 13.
Amen. Yohana Mtakatifu
16 verse 13.
16 mstari wa 13.
Jesus said, "Howbeit when he, the Spirit of truth, is come, he will guide you into all truth, for he shall not speak of himself, but whatsoever they shall hear, that shall he speak, and he will show you things to come."
Yesu alisema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote.
Amen.
Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Mm-mm.
Such.
Amen.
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 Praise the Lord. Amen.
God bless you are reading the word.
Glory. Mungu aongeze baraka kusoma kwa neno lake.
You may be seated for the word.
Unaweza kuketi kwa muda.
The Bible says,
Biblia inasema,
title,
amen, na kichwa cha somo,
He will guide you into all truth.
yeye atawaongoza kwenye kweli yote.
Okay, thank you, thank you, thank you. Thank you. Hey. Kwa hiyo yeye Roho wa Mungu atawaongoza awatie kwenye kweli.
Yote.
Nani wa kuongoza watie kwenye kweli yote? Jina la Bwana libarikiwe. Nani wa kuongoza watie kwenye kweli yote?
Amen.
Roho wa kweli.
Nani anayepaswa aongoze?
Mimi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyu Bwana Yesu alikuwa anamwahidi siku alizokuwa hapa, alikuwa anamwahidi kwangu, alikuwa anamwahidi kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini anafanya hivi? Alimwahidi hivi kwa sababu alijua kwamba kuna roho nyingi ambazo zitakazo kuwepo wakati huu, maana kuna maroho. Jina la Bwana libarikiwe. Juzi nilikuwa namuonyesha bebi wangu, namuonyesha nabii anasema shetani anafanya miujiza mingi.
Amen.
Branham ananena hilo. Nikamwonyesha nabii anasema sasa tukalipata direct. Shetani ili apate mahali pa kutendea miujiza inabidi apate ofisi. Si ndio jamani? Shetani ili apate kufanya miujiza inabidi apate nini? Apate manabii wa uongo, afanye miujiza. Kwani pale kwa Farao shetani alifanya nini? Hebu nikuulize. Pale kwa Farao shetani alifanya nini?
Tafuta ofisi.
Si alipata ofisi? Musa alipotupa fimbo, shetani hakutupa fimbo. Tena alitumia wachawi. Si ndio jamani? Fimbo ya Musa haikuwa fimbo ya Farao ya mchawi haikuwa nyoka kama ya Musa ilivyokuwa nyoka.
Ilikuwa.
Mpaka Farao akamwambia unatuletea kiini macho.
Yaani aliona kile cha Musa kinafanana na kile cha wachawi wake. Na Biblia inasema shetani kila karama anaigiza. Kitu ambacho shetani hawezi kuigiza ni upendo.
Amen.
Kitu shetani ambacho hawezi kuigiza ni nini?
Upendo.
Kila karama shetani anafanya nini?
Anaigiza.
Kwa hiyo na kama wewe huna macho na kama hujui huna kiongozi Roho Mtakatifu, unaweza ukanaswa na ukatekwa. Biblia akasema watu hao ni mateka, hapana asemaye fanya nini? Rudisha.
Ndio.
Na watu wanaozidi kwenda huko kufuata karama na miigizo na vitu vingine, hakuna wa kusema rudisha. Na hata kusema rudi, hakuna anayefanya nini?
Anayerudi.
Hakuna anayerudi.
Amen.
Jamaa ibarikiwe. Kwa hiyo shetani akipata ofisi, miujiza ni mambo ya kawaida kwake. Miujiza ni mambo ya nini?
Kawaida.
Wala hata haimsumbui shetani. Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Title and inspiration. Inspiration yangu.
Ndio.
Accept the leadership of Jesus Christ.
Kubali uongozi wa Yesu Kristo.
This is God say so.
Huyu ni Mungu anasema hivyo.
Wangapi wanakubali uongozi wa Yesu Kristo?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuanze katika ujumbe wa maji yabubujikayo mwambani.
Okay. Ndio daima mwambani. Amen.
Ehe. Fungu cha 6.
Amen.
Now I believe that I will be God things first.
Sasa ninaamini ya kwamba ingekuwa ni jambo jema
For me, just kind of to explain to you same things.
kwangu mimi kwa namna fulani kuwaelezeni mambo fulani.
I am sublime.
Mimi nadhaniwa ni mtu wa kipekee sana.
I am very old person to my people.
Ni mtu wa kipekee sana kwa watu wengi.
Amen.
And I'm kind old added to myself also.
Nami kwa namna fulani ni wa kipekee kwangu mimi mwenyewe pia.
Because I try to follow the leader of the Holy Spirit.
Kwa sababu mimi hujaribu kufuata uongozi wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hiyo mtu yeyote anayefuata uongozi wa Roho Mtakatifu ni mtu wa kipekee.
Amina.
Kwa sababu haendi na mawazo ya watu wanavyotaka.
Ndio.
Haendi na kanuni za watu wanavyotaka.
Ndio.
Haendi na kanuni za Mafarisayo wanavyotaka. Unajua baada ya huu muhuri wa saba kufunuliwa mpaka na Waislamu wako huku kwenye message.
Ni kweli.
Amen.
Ukitafuta Mafarisayo wako huku kwenye message.
Umu umu.
Ukitafuta Masadukayo wako huku kwenye message. Ukitafuta roho za akina Adamu akina nani ziko hapa.
Yeah.
Ukitafuta roho za akina wakati wa Elia ziko hapa. Ngurumo saba tu ndio zinajua hii nini, zinapita zinapiga pale piga pale piga pale.
Amen.
Yale maroho yanafanya nini?
Anatoweka.
Amen.
Imenichanganya. Yanapopiga hivi yale maroho yanafanya nini?
Anatoweka.
Yanatoweka. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa yanapotoweka, jina la Bwana litukuzwe. Yeye anajua uongozi wake. Mimi huwa nakaa na watu, nasikiliza huyo anaongea hivi, nasikiliza huyo anaongea hivi, nasikiliza huyo anaongea hivi, nasikiliza huyo anaongea hivi.
Amen.
Naambia Bwana, naona nenaje?
Amen.
Nao Bwana una na mimi huenda nikaibiwa na ile wanalolinena, lakini Bwana wewe unanenaje juu ya hili?
Nenaje?
Jina la Bwana libarikiwe. Unaona tofauti ya mtu ambaye anaongoza. Jina la Bwana libarikiwe. Na Biblia inasema ukitafuta mapenzi ya Mungu yapo. Kwa hiyo unaweza ukasikiliza wingi wa mashauri, wingi wa maamuzi, wingi wa kura na ukaona kila kitu ni nini, ni sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini unaporudi kwa Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Mungu anakuambia huyu ananena hivi, huyu ananena hivi, siwezi kukwambia ananena hivi. Huyu anamaanisha hivi, huyu anamaanisha hivi, lakini mimi namaanisha hivi.
Amen.
Mimi namaanisha hivi. Sasa sitachukua la kwako, sitachukua la Branham. Kilichokuwa kinamfanya hivyo, jamaa ibarikiwe. Alikuwa kwenye kanisa lake la Baptisti, Baptisti wako anamwambia hivi, kasisi anamwambia hivi, nani huyu anamwambia hivi, huyu ndugu nani anamwambia hivi, huyu alikuwa anachapisha anamsaidia ku print hivi vitabu, anamwambia ndugu, ulipaswa Branham ongea hapa hivi, lakini anakuja kwa Branham, Branham anasema Mungu aliniambia niongee hivi, Mungu aliniambia niseme hivi.
Amen.
Inapendeza ipendezi?
Ni kweli.
Inapendeza ipendezi? Kwa hiyo mpaka hii challenge alikuwa nayo mpaka kule kwenye maskani yake, na hii kile kitu kilichokuwa pale kiko leo.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Challenge iko pale, maana mapepo yako pale, na yale mapepo yanahitaji ofisi,
Pale.
Ndio.
yanahitaji nini? Na akipata ofisi lazima yasai,
Amen.
lazima afanye nini?
Yes, I.
Okay. Because I try follow the leading of the Holy Spirit. Just As close as can.
Kwa karibu tu niwezavyo.
And that make us add sin.
Na hilo hutufanya wa kipekee. Naona?
We do nothing, we do things that we really sit down and wonder sometime.
Tunafanya mambo ambayo kweli tu tunaketi chini na kushangaa wakati mwingine.
Why did I do such a thing?
Ni kwa nini nikafanya jambo kama hili?
How did you never do such a thing?
Nilipataje kama kufanya jambo kama hili?
And right then you might think that you have done exactly what you should not have done.
Na papo hapo huenda ukafikiri ya kwamba umefanya kile hasa hukupaswa kufanya.
But if you will just be passionate
Lakini kama utakuwa tu na subira
and have faith and you are sure God has led you to do it,
na uwe na imani na uwe na uhakika ya kwamba Mungu amekuongoza kulifanya,
you will find out it work out just exactly right see.
utakuta kwamba linafanya kazi vizuri kabisa.
And many times we find that.
Na mara nyingi tunaona jambo hilo.
And now Brother Neville has found that many times, and leader and spiritual people realize that.
Na mimi najua ndugu Neville ameliona hilo mara nyingi, Na viongozi na watu wa kiroho wanatambua hilo.
Ni kweli.
Exactly.
Yeah.
Unaongozwa kutenda jambo bila kuelewa unavyolitenda.
Kweli.
Mara nyingi huwa natamka mambo alafu narudi kwa Mungu namwambia Mungu ni rehemu, nimetamka mambo nisiyojua. Ni rehemu kabisa, sikuelewa kitu hiki. Naambia soma ujumbe fulani kifungu fulani, soma ujumbe fulani.
Yes, sir.
Naambia Mungu nakushukuru.
Amen.
Namwambia Mungu unafanya nini?
Nakushukuru.
Nakushukuru, jina libarikiwe.
Amen.
Kwa mfano nani ukanipa kwa mnaweza. Kwa mfano kama dada alivyopata shida hapa, jina la barikiwe.
Amen.
Kila mmoja alikuwa anatafuta jinsi gani ya kufanya, lakini niliporudi kwa Bwana, Bwana akaniambia, narudia mara tatu. Bwana akaniambia shida iko wapi? Jina la barikiwe. Shida iko kwenye ugonjwa. Huu ugonjwa swali, nikauliza ugonjwa ulikujaje? Kaambia andika ugonjwa. Nilipoandika ugonjwa, kaambia soma kifungu unachokutana nacho. Hivi hivi. Kaambia ugonjwa unakuja kwa sababu unakuwa mkaidi kwenye nyumba ya Mungu. Hauji. Mungu anamruhusu shetani aje, na anapokuja, jina la Bwana barikiwe, shetani anakupiga. Na anapokupiga, jina la Bwana barikiwe, shetani anapokupiga ni mjeledi, na yule shetani ametumwa na Mungu aje afanye nini? Akupige. Jina la Bwana barikiwe. Nilipoelewa ile picha ilivyo, nikajua huyu amepigwa kwa sababu ya ujeuri na ukaidi wa kutaka kuja kwenye nyumba ya nani? Ya Mungu. Sasa sikumwambia shetani ondoka, nimwambia Mungu naomba rehema juu ya maisha yake ya kosa alilofanya, lakini na kwa akija nitamuonyesha neno ninachosema. Kesho akirudia ajue kosa lake linatokana na nini. Huo unakuwa ni uongozi tofauti na vile akili ya mtu ilivyo. Jina la Bwana barikiwe. Na kwa uongozi tofauti na maarifa ya mtu yalivyo. Na kwa uongozi tofauti na vile unakaa unaanza kuwaza, Mungu, nitaenda kuongea nini kitakachofurahisha watu wako? Mungu, Bwana, Bwana, Bwana. Jina la Bwana barikiwe. Unakaa kama mhubiri. Tungelikuwa na mhubiri wenyewe ningeweza kuambia. Jina la Bwana barikiwe. Mhubiri anajua kabisa anaenda mbele za Bwana. Anaomimina moyo wake. Anajiweka sawa na Mungu. Anambia Bwana, sijui chochote nachotakiwa kwenda kukisema. Anakuja mjumbe analeta ujumbe, naambia Bwana, kama ni wewe rudia tena. Anarudia mara ya pili, naambia kama ni thibitisha kwa neno. Anathibitisha. Na kwa jambo nathibitisha kwa mashahidi wangapi? Wawili, watatu. Naambia basi kama ni wewe Bwana, naomba uliyeleta, naomba siende mimi. Mimi na ubinadamu mwingi.
Ndio.
Naweza nikakukosea.
Ndio.
Naweza kanena jambo likakwaza mtu.
Ndio.
Naweza nikafanya jambo lisilo kufurahisha. Naomba uje wewe jukwani.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapojiweka wakfu namna hiyo, namuona Mungu akija na kuthibitisha neno lake. Ndio maana kwenye picha nyingi hata zile unazoona, kuna picha zingine nitamwambia Elia nirudishie. Zile za mwanzo. Hata unaomba ile unatamka tu nguzo ya moto, unataja tu Bwana. Ile ule nguzo wa moto inajaa kwenye mikono una. Vitu kama hivyo, ule utukufu wa Shekina unafanya nini? Unakuja unathibitisha neno lake. Nafikiri ziko kwenye picha mmeziona kule. Wale walioziona wanyoshe mikono juu.
Amen.
Amen.
Ndio kitu cha namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hii inatokana na nini? Kuacha kiongozi aongoze.
Amen.
Kuacha kiongozi afanye nini?
Aongoze.
Listen to this.
Sikiza hili.
Nataka kukwambia jambo hili. Kama umwachi Roho akuongoze sasa, je, unatarajia kunyakuliwa nani atakuongoza? Unatarajia kwenye mvuto wa tatu, wa kwanza, wa pili, huo ni wa chambo za wa kuvuta samaki wadogo waje. Jamaa barikiwe. Mvuto wa tatu, let be there. Unatarajia nao ni nani? Na huu let be there ni kutimiza St. John chapter 5 verse 19.
Amen.
Mwana hatendi neno ila lile analomwona Baba akifanya. Jina la Baba barikiwe. Sasa ina maana kama unategemea mawazo yako na hapa pa Yohana 5:19 utaifanyaje? Jina la Baba barikiwe. Huwezi kuona ni mtu unayejiongoza mwenyewe. Huwezi kuona ni mtu unayejitegemea mwenyewe. Huwezi kuona ni mtu unayeharibu akili yako, na wakati ukuhitaji kujiongoza. Mwana kondoo hahitaji kujiongoza. Mwana kondoo huongozwa. Yesu alikuwa mwana kondoo na huwa akaja akamwongoza mwana kondoo, na bibi harusi ni mwana kondoo. Bibi harusi hajiongozi, bibi harusi anaongozwa. Ndio maana nabii akahubiri kuna wakati wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu kazi yake ni kuongoza. Biblia ikasema atakapokuja Roho atawaongoza, atawafundisha, atawatia kwenye kweli yote. Huu ni unabii, huyu sio Yohana ananena, huyu ni Yesu akinena.
Amen.
Jamani, tupo? Tupo? Ndio maana Paulo akasema, kwa Paulo akiwa amekutana na tukio la Dameski, akakutana naye, akaandika kitabu cha Warumi, akasema jina la Bwana na libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Hao wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu.
Amen.
Alafu shetani anakudanganya, silikwambia, fikiri hivi, linganisha ile ndoto, linganisha na yale ulivyomuona kwenye sitano anafanya fanya, yule ni shetani, hicho ndicho Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Siamini maneno ya kuambiwa, siamini ndoto za kuambiwa.
Amen.
Hata unakaa nje unasema mchungaji amekataa ndoto. Nimekataa ndoto, sio naota.
Amen.
Najua roho iliyoko na ndoto naijua. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja niseme leo kwa nini nakataa ndoto. Jina la Bwana libarikiwe. Ndoto nyingi huja kwa ajili ya mawazo. Ndoto nyingi mtu anakuwa na chuki zake, anaota ndoto za chuki, alafu anataka uzihubiri zile ndoto. Wakati anaponena roho anakuambia kitu hiki si neno, alafu anataka ubatize kile kitu ni nini?
Ndio.
Ni neno.
Ni neno.
Kama Mungu amekupa ndoto, ngoja nikwambie, kama Mungu amekupa nini? Nisikilize. Urimu na Thumimu ilikuwa inakaa kifuani mwa Haruni, na ile Urimu na Thumimu ilikuwa inakaa kwenye nguzo ya hekalu. Mtu alipokuwa akiota ndoto, anasema nina ndoto, Israeli kesho wanavita, wiki ijayo wanavita, wanaenda vitani. Asema nimeota Israeli wameenda vitani wakapigana. Sasa ile ndoto, ile Urimu na Thumimu ina mawe 12 ya kabila 12 za Israeli. Thank you. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa anapoongea vile, inapoanza kueleza ndoto yake, haimuliki hata jiwe hili. Lakini ndoto ni ukisikiza ni kweli. Ukisikiliza ndoto ni nini?
Kweli kabisa.
Wameenda akafika mahali fulani, majemadari wakawaua, wakafanya nini, wakafanya. Lakini ile Urimu na Thumimu haifanye nini?
Hata jiwe moja.
Wanamtoa nje, wanapiga kwa mawe, anakufa. Huyo anatudanganya. Anakuja mtu anasema nimeota. Anaeleza ila anatamka marumaru ya kwanza wa ya pili, unaona Israeli wanadondoka chini. Mpaka anamaliza wanamshangilia nani?
Bwana.
Sha.
Sasa huyu wa kweli na huyu wa uongo, sasa utamkubalije huyu wa kweli na huyu mwongo umwache? Sinaleta fitina, sinaleta ubaguzi. Jamaa barikiwe. Inaleta fitina, inaleta nini?
Ubaguzi.
Wao wapendeleaga hao ndio unaona kiroho. Sisi tunatuona si nini? Inaleta mpasuko. Dawa ni hii moja. Hakuna. Kama Mungu amekupa, jamaa barikiwe. Mwambie akupe neno la kufasiri ndoto yako. Kama akupi, achana nayo.
Wangapi nafikiri mpaka hapo wangapi tunaweza kuelewana?
Amina.
Tuangalie Jehovah Jireh chapter 2 verse paragraph 156.
Eh,
Brother Branham said
256.
156, no, 1256.
156 Jehovah Jireh.
Okay. How that Rebecca watered that camel in the cool of the evening.
Jinsi ambavyo Rebeka alinywesha ngamia huyo wakati wa jua kupunga.
Eliezer didn't find here in the morning.
Elieza hakumpata asubuhi.
He never found here at noon time.
Hakumpata wakati wa dhuhuri.
He found here in the evening light.
Alimpata kwenye nuru ya jioni.
Come on now.
It shall be light in the evening time.
Itakuwa nuru wakati wa jioni.
Right that we are found here.
Hapo ndipo alipompata.
She veiled her face.
Akafunika uso wake.
She had no head.
Hakuwa na kichwa.
She was going to head.
Alikuwa akienda kwenye kichwa chake.
And or a woman,
Amina. Mwanamke
it is her nature or of woman to surrender to man.
ni tabia yake ya mwanamke Kujisalimisha kwa mwanamume.
Yaani bibi harusi hakupatikana asubuhi. Rebeka hakupatikana asubuhi. Eliezeri alikaa pale kuanzia asubuhi ya kumpata, jua kali ya kumpata. Saa